Sasa unaniona vizuri? Yes, come in. Excuse me, sir. Kumbe ni mwanafunzi. Kijana, go back to class na tumana uitwe. Mwalimu, nisalitia dakika moja. Kijana, I'm in a very special meeting. Enda class na tumana uitwe. Mwalimu, nipe tu dakika moja, dakika moja tu hivi. Excuse me, boys and girls. Sorry. Excuse me, gentlemen and gentle ladies. I'll be back in a very short moment. Haya, shida ni gani? Oh, nilikuwa nataka uniangalilie Google. Google jana kulikuwa na game ya Wanyonge United na Konyagi Stars. Sasa nataka uniangalilie ilisha ngapi? Juu naambia Kevo Konyagi Stars ilishinda na kataa kusikia. Bangi iongezwe bei. Narudia tena, bangi iongezwe bei. Yaani kijana, natoka meeting na waheshimiwa nikuje kusikia ati ni kuangalilie Wanyonge wanacheza na Konyagi. Ai, kwani wewe si fan wa ball? Mimi? Ai, mwalimu nakataje niko na rukele bole ya mimba? Sio bole unafikiria. Mwalimu hadi unaniangushanga saa zingine. Nile bole ya mguu ile ya pumzi ile ya kupiga hivi na mguu. Zote ni za miguu, si ya miguu, ile ya vidole za mguu ile inakuanga ya referee ile ya kugonga na miguu. Kwani hujui hiyo? Kijana sikiza. Nimekupatia dakika 2, you choose between life and death. Mlango ndo hiyo. Hiyo ni riddle, si ndio? Acha nichague. Choose between life and death. Na mlango ndo hiyo. Jibu sina za kwa nini? Nda choose death kwa sababu amka hapo chini haraka before nikurukia kaule jamaa nasikianga kitu Undertaker.
Niite ambulance, nasikia ni kama ulimi imekwama katikati ya meno.
Wewe hata sikuitia ambulance na kuitia hearse, unaenda mochari direct.